Nini mbaya na wewe? Tulia bana. Size nadai kugaiwa mali ya buda. Kwa hivyo, huoni shida hapo? Hapana, hakuna shida. Ameolewa na Sonko, tuachie mali ya buda bana. Akiolewa, anaacha kuwa mtoto wa baba yenu. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues kupitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss law of succession, kwa Kiswahili ni sheria ya urithi, na kwa hii video tutajibu maswali kadhaa kuhusu law of succession na related topics.
Succession ni nini?
Succession ni kusambaza haki na majukumu ya marehemu kwa warithi wake. Kwa mfano, marehemu alikuwa na shamba, warithi wake watafile succession cause kotini ili waweze kugawana hiyo shamba na kubadilisha jina ya marehemu kwa majina yao.
Nitajuaje nafaa kufile succession case High Court ama Magistrate Court?
Ita depend na value ya mali ya deceased. Kama value ya mali ya deceased ni 20 million and below, utafile magistrate courts. Kama ni more than 20 million, utafile high court.
Nani ako na haki ya kuinherit mali ya deceased?
Kuna categories tatu zinaweza inherit mali ya deceased. Ya kwanza ni bibi na watoto, ya pili ni wazazi wa deceased na immediate family members, ya tatu ni bwana aliyefiwa na bibi yake. Kategoria ya pili na ya tatu wanafaa kuprove alikuwa anamaintainiwa na deceased.
Wanawake wameolewa wanafaa kuinherit kutoka kwa wazazi?
Yes, wanawake na wanaume wako na haki sawa ya kurithi na haijalishi kama ameolewa ama hajaolewa.
Mzazi anaweza rithi mali ya mtoto wake?
Anaweza mrithi kwa hali tatu. Ya kwanza ni wakati mtoto ameacha will na kuweka mzazi kama beneficiary. Ya pili ni wakati mtoto hajaacha will na mzazi amethibitisha alikuwa anategemea huyo mtoto. Ya tatu ni wakati mtoto hajaacha bibi, watoto ama will. Hapa mzazi atapewa first priority kumrithi mtoto wake.
Kuna manufaa ya kuandika will?
Will inakuwezesha kudhibiti vile mali yako itagawanishwa baada ya kuaga.
Mtu akikufa bila will na hana relatives, mali yake itaenda wapi?
Mali yake itaenda kwa serikali.
Will huwa inatengenezwa aje?
Mtu yeyote anaweza andika will na si lazima akuwe na wakili. Ndio will ikuwe valid, mwenye anaandika anafaa kuwa na miaka 18 na ako na akili timamu. Will inaweza kuwa written ama oral. Written will inafaa kusainiwa na mashahidi wawili. Oral will inafaa kutengenezwa mbele ya mashahidi wawili. Ndio oral will ikuwe valid, mwenye ametengeneza anafaa kufa within 3 months.
Mtu anaweza uza mali ya marehemu bila kushtaki kifo?
Hapana, kuuza bila kwenda kotini ni kinyume cha sheria. Ukipatikana umeuza bila kwenda kotini, koti inaweza kupiga faini ya 10,000 ama kifungo cha mwaka mmoja ama zote mbili.
Ukinyimwa haki yako ya urithi, utafanya nini?
Kama kuna succession cause kotini, unaweza file objection proceedings kupinga petition wamefile. Ground moja itakuwa hujawekwa kama beneficiary kwa mali ya wazazi wako.
Kwa succession matters, chief anahusikaje?
Chief huandika barua ambayo inahitajika kufile succession cause kotini. Kwa hii barua, chief ataelezea deceased alikuwa ametoka area yake. Pia kwa hii barua, chief atalist beneficiaries wa deceased na relationship yao kwa deceased.
Kama mali yote ya marehemu haiko kwa will, kutaendaje?
Mali yenye iko kwa will itakuwa shared according to the will, hiyo ingine itakuwa shared according to intestate rules.
Kama executor hajatajwa kwa will, kutaendaje?
Mmoja wa beneficiaries kwa hiyo will anafaa kuapply for letters of administration with the will annexed.
Letters of administration ni nini?
Letters of administration ni document kutoka kotini ambayo hupatia mwenye ametajwa hapo mamlaka ya kusimamia mali ya marehemu mwenye hakuacha will.
Nitajuaje kama nitafile testate ama intestate succession?
Intestate succession hufanyika wakati deceased hakuacha will ama will yenye aliacha imekuwa invalidated na koti. Testate succession hufanyika wakati deceased aliacha valid will.
Kama marehemu alikuwa na watoto shuleni, watangoja hadi succession cause iishe ndio wapate school fees?
Hapana, utafile application kotini ukiomba koti ipewe LimitedGrant. Hii grant itakuwezesha kutoa pesa kwa mali ya deceased uweze kulipia watoto school fees. Fee structure itakuwa moja ya documents utaattach kwa hiyo application. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share and I'll see you the next one.